Baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 654.6 kwa ajili ya bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri mwenye dhamana kwa maana ya Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, nje ya Bunge katika viwanja vya Bunge, baadhi ya mambo ambayo alitamani kuyaanza usiku ule ule baada ya kuhitimishwa bajeti ile ilikuwa ni kukabiliana na changamoto mbalimbali ndani ya wizara hii, hususan mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu, hususan tembo.
Tunatamani kuanza kesho hata kabla ya utekelezaji wa bajeti hii mpya, na tumejiwekea malengo kuhakikisha kwamba changamoto tunakwenda kuzimaliza, kwa sababu hakuna uhifadhi kama kuna changamoto, na wananchi ndio wahifadhi namba moja. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kwenda kutoa elimu, kutoa mafunzo, lakini kumtaka kila askari awe wa TAWA, awe wa TANAPA, awe ni wa Ngorongoro, awe ni wa TFS, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kumaliza changamoto za wananchi kwenye maeneo yao.
Siku chache tu baada ya kuidhinishwa kwa kiwango hiki, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI tayari wapo Uwandani.
Tembo katika wanyama tuliofanya utafiti ameonekana kuchangia asilimia 96 ya migogoro yote, uharibifu wote, majeraha yote na vifo vyote ambavyo vimetokana na migongano kati ya binadamu na wanyamapori.
Ili uweze kukaa na mnyamapori, inabidi pia upate elimu ya kuwaelewa wanyamapori.
Lakini pia urefu huu wa kifua kwa tembo, tembo ni mrefu sana, yeye akipita pale lazima atagusa tu kwa sababu ya urefu wake.
Kwa maana tumejitahidi, tumelima, lakini vyakula vyetu vyote vimeliwa na tembo. Sina amani na hatuna raha kupitia hilo, ila tunashukuru tu kwa hii timu ilokuja. Najua kwa somo hili au darasa hili tunaweza kwenda kuepukana na hao wadudu kutusumbua.
Tuna kwa ajili ya angalau kuokoa chakula, mahindi mabichi ya kijani kabisa tunayavuna, tunayamenya, tunayachemsha, tunayaanika. Hayo sasa yatakuwa yanatumika kupika kande. Yote hayo tunayafanya kwa sababu ya huyu mnyama mwenzetu tembo.
Sisi tumekuja hapa leo, ni siku ya pili tu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii hapa katika kijiji cha Barinzanga katika kata ya Mlowa katika wilaya ya Iringa DC kuanza mara moja kuwaelimisha wananchi, kuwapa elimu ya namna ya kukabiliana na hao wanyama pori wakali na waharibifu hasa tembo.
Kuna kautafiti kokote mmefanya kuhusiana na hizi mbinu mnazofundisha, daktari?
Utafiti umefanyika na kugundua kwamba hizi mbinu zinafanya kazi. Kwa hiyo sisi tumekuja na modo. Modo yetu ni kwamba tunaanzia kwa mkulima ambaye atakuwa anazitumia hizi mbinu, na huyu mkulima tunayemfundisha leo atakuwa mwalimu wa walimu wengine, mwalimu wa wanafunzi wengine wanapata madhara kama haya. Na vile vile tunahusisha serikali za mitaa kuhakikisha kwamba baada ya mradi kuondoka miaka 2 ijayo, basi serikali ya mitaa itaingia na kuingiza bajeti ya kuwasaidia wakulima, kwa sababu tulichogundua kwamba kinasababisha utumiaji wa hizi mbinu ni pamoja na kipato kidogo cha kaya. Tuligundua katika utafiti uliopita kwamba chakula kinachovunwa na jamii ya wakulima wengi katika haya maeneo hakitoshelezi kukidhi mahitaji ya kaya hata kwa miezi 4.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.